Sasa hivi mazungumzo ambayo yajiri baina ya watu sana huku kwetu ni kuhusu kadhi mwanamke, sio? Hadithi ambayo iko katika Sahih al-Bukhari, leo imeingia na munasaba, acha niisome vile ilivyo katika Sahih al-Bukhari, sababu kuna baadhi ya watu wawaambia, nafikiri labda sijui wana shaka. Akhraj al-Bukhari fi sahihi hadithi namba 4425 من حديث أبي بكرة رضي الله عنه قال: لقد نفعني الله بكلمة سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام الجمل. Sote tufahamu kuwa ile fitna iliyotokea baina masahaba, kuna vita vyajulikana kama Aljamal, ambavyo alikuwa upande mmoja Aisha radhiallahu anha. Abi Bakrata asema Allah amenufaisha mimi kwa neno nilisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Jamal, sikuingia katika ile fitna sababu ya hiyo hadithi. بعدما كدت أن ألحق بأصحاب الجمل فأقاتل معهم, na karibia ilikuwa kuingia katika ile fitna, niingie katika upande wa Aisha radhiallahu anha nipigane. Qala lamma balagha rasul Allah sallam anna ahla Farisa qad mallaku alayhim bint Kisra, ilipomfikia habari Mtume sallam kwa watu wa Faris wamemweka kiongozi wao binti yake Kisra. Kisra alipouawa akamweka binti yake. Qala Mtume sallam akasema, hadithi katika Bukhari, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, hawatafaulu watu ambao wamemweka kiongozi wao asimamie mambo yao mwanamke, hawatafaulu watu. Lan yufliha, hawatafaulu watu. Leo watokea watu pengine wafanya kazi za kidunia tu. Mmoja akiri asema, mimi sasa hivi miaka 60 sijaketi kwa shekhe yoyote kumsikiliza, naona maneno yale yale tu kutoka mimi mdogo nikaachana na wao. Miaka 60 wewe unketi utafute ilmu. Hebu tukupe umri, una miaka mingapi? 100. Sasa hivi una umri wa miaka mingapi? Pengine na umri wa miaka 70, sema 75, 80. Miaka 60 wewe hujishughulishi na ilmu wala kukaa katika vikao vya ilmu. Ghafla tu wazuka tutaka kadhi mwanamke. Ukiambiwa hadithi, mimi sikubaliani nayo hiyo hadithi. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani katika hii dini? Yani hata useme mimi hii nakubaliana nayo au sikubaliani nayo. Hadith katika Sahih al-Bukhari ambayo kwa ijmaa ya umma kwa ni asah al-kutub baada kitabillah, kwa ijmaa ya umma hakuna watu kukhtalifiana katika hili, isipokuwa asri hii ya ajaib. Nahnu naishu fi asri al-ajaib, wallahi watu wa ajabu sana. Na hili mmelizungumza juzi na leo nalikariri tena, ni kama hili mfano wake. Kuna baadhi ya watu hupenda kutia shaka katika hadithi zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam, na wala hawamo katika ilmu hiyo kabisa, hawamo. Ati mimi maoni yale sikubaliani. Hii si masala ya maoni haya. Alafu wengine, mbona nchi fulani president wao alikuwa mwanamke na wakaendelea? Hebu sikiliza, usitufanye sisi wajinga. Hivi hizi nchi hizi, wewe ukiwa rais, wewe peke yako ndio unaifanya kazi katika ile nchi? Kuna wanaume wangapi wafanya kazi pale katika ile nchi? Wewe wawekwa tu rais, labda kuna kitu wasaini sijui nini wafanye hivi, si ati wewe ndo waamua. Maamuzi hayatoki kwako babangu. Yule mama maskini anayeko, wewe uliza, sijui nchi gani, nimesahau jina lake, alikuwa rais mwanamke. Kuna emergency call ikiingia sijui kwa wakati gani nyekundu hivi, asema alikuwa akijikojolea kila kione leta nyekundu. Mwenyewe asema hivi, ikiwaka tu yakojoa. Si kazi yake.
Hajui maana yake ataleta maamuzi gani, hajui aamue vipi. Hii kazi ya wanaume. Ye mwenyewe akiri, mimi nilikuwa nikijikojolea kila ikiwaka ile taa, najua sasa kumetokea jambo la hatari katika nchi, shwa ajikojolea. Sababu si kazi yake, msimlaumu ukamwita kikojozi. Si kawaida yao wanawake wao kufanya kazi ile, ni nzito kwao, yataka nguvu. Sasa pengine labda waweza kusema ufahamu wao wale vijana wao ile hadithi hawakuifahamu vizuri. Hewa Allah bana, ufahamu vizuri. Sasa nitanukuu maneno ya Imam al-Baghawi katika Sharh as-Sunna, wewe wachana na mimi. Qala al-Imam al-Baghawi ittafaqu, ittifaq ya wanaovyuoni, ala anna al-mar'ata la tasluhu an takuna imaman wala qadiyan. Haya, kwa ittifaqi ya wanaovyuoni wameafikiana wote kuwa mwanamke hafai kuwa imamu, yani kiongozi, wala kadhi pia hafai kuwa kadhi. Na kama hakutaja kadhi hapo angesema lakini hakutaja kadhi, anasema kiongozi, si kadhi mtajwa, wala qadhiyan. لأن الإمام يحتاج إلى الخروج لإقامة أمر الجهاد والقيام بأمور المسلمين، والقاضي يحتاج إلى البروز لفصل الخصومات. Kiongozi yule kiongozi am, imam. Nikisema imamu hapa si imamu wa msikiti, si imamu wa msikiti, kiongozi yuahitajia kutoka kwa ajili ya kusimamisha jambo la jihad, kadhalika kusimamia mambo ya Waislamu, na kadhi hujitokeza kwa ajili ya kutatua utesi baina ya Waislamu. Wal mar'atu aura, na mwanamke ni aura, kutoka toka mbele ya wanaume. Juzi kulikuwa na mjadala, huyo mwanamke alikuja pale amvaa ile kepu ya yani kama kuonyesha kuwa mimi ni graduate. Unajua ile kofia wale kama mvaa boksi juu ya kichwa hivi. Sasa ukivaa boksi juu ya kichwa ndo nini katika hii dini? Hilo boksi lako rarua, weka kando, kukaa chini usome. Hakuna maboksi ya kichwa hapa katika dini yetu. Haya mambo ya Kiyahudi na Kinasara huko, masijui Orthodox, sijui vituko gani huko, nendeni huko. Hii dini hakuna vilemba vilemba fulani, sijui kofia fulani ya boksi hivi ukivaa kichwani basi utatishia watu hivi. Basi na yeye mashallah amevaa ile boksi namna hiyo, ukimwona hata watoto waweza kimbia. Bahati mbaya umejiweka mwenyewe, hatukukwambia. Wewe mwenyewe umejiweka picha yako hivi kama wavizia hivi ule ukadhi, sio? Yaani ile picha ilivyokaa kama vizia ule ukadhi, sio ndo huyo hata kuwa kadhi. Almuhimu utajipanga mama, unjiweka mwenyewe picha tukaiona tukacomment, hatukukwambia. Hebu angalia mjadala ule wazungumzwa na nani, angalia pale playlist, mmoja mshia, mmoja sijui nini, mmoja sijui vituko gani. Watu hawamo kabisa katika ilmu ya dini. Hawa ndio wako wajadiliane kwa yafaa ama ifai kwa mwanamke kadhi. Almar'atu aura la tasluhu lilburuz, si sawa mwanamke kujitokeza mbele za watu, kila mtu amuona, tena mbele ya wanaume. Mna kesi gani? Samahani, nitatumia mfano. Mwanamke alalamika sema, huu bwana kila usiku yuwataka tu, kila usiku yuwataka tu. Kadhi amwangalia mwanamume, wasemaje? Wataka mfanyeje mimi? Sasa mfanyeje mimi? Nishachoka mimi. Kwa hivyo basi mwambie akubali niongeze. Mara yule yule kadhi, unaje ukaniongeza mimi? Akaona huyu yuko fiti. Hii balaa hii ya nini? Ya nini? Mbona kutafuta samani na hapa mfano, lakini yaweza tokea mambo kama haya. Si kazi yako hii bwana. We mwenyewe huwezi kuolewa mpaka wali waozeshwa. Utaozesha watu? We mwenyewe huolewi bila wali kusema akuozesha kwa idhini ya wali wake, sio? Ha, wewe unataka kumuozesha nani wewe? Tena Watajazu lidha'fiha 'inda alqiyam bi akthar al-umur, kwa udhaifu wa mwanamke hawezi kufanya mambo mingi sana anayofanya mwanamume. Mwanamume ameumbwa na kazi zake na mwanamke na kazi zake. Walianna almar'ata naqisa, mwanamke ana upungufu. Na hii hadithi si niliwaambia mimi juzi kuwa watu wataanza sasa hivi, mshaona jamaa huandika mabango kuwa haiwezekani Mtume Muhammad kusema kuwa mwanamke ana upungufu wa dini na akili. Haiwezekani. Mtume huyu huyu hajasema hivyo. La haula wala quwwata. Tuishi jamani, tuishi, tutaendelea kuona mengi. Aisha rajaban tara ajaban. Tuendelee tukuishi, tutaona mengi. Qala walianna almar'ata naqisa walimamatu walqada min kamali alwilayat. Uongozi bwana na ukadhi ni katika mambo ambayo yataka ukamilifu, ni wilaya kubwa, ni jambo kubwa la usimamizi. Fala yasluhu laha illa alkamilu min arrijal. Tena si kila mwanamume anayekuwa pale, mwanamume wa kisawasawa ndio yuweza kusimama katika mambo kama haya. Na Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala pia akazungumza maneno kama hayo na maneno mengi ya wanaovioni katika swala hili. Almuhimu ilikuwa katika maudhu ya kuwa kuna baadhi ya watu hupenda kutia shaka katika maneno ya Mtume SAW sallam kwa sababu ya kupitisha yao. La ajabu hawa hawa baadaye utakuja kuwapata jambo ambalo wao wataka kulipitisha, inshallah ile hadithi ni maudhu, watakwambia Mtume sallam anasema. Kwa hivyo nyinyi mwamtumia Mtume sallam katika hawa ya nafsi zenu, mnachokitaka nyinyi ndio mtatumia maneno ya Mtume sallam, msichokitaka mtayaangusha hata kama katika Bukhari. Hii hatari wallahi, hatari sana. Wallahu musta'an. Baadhi ya ikhwan uliza, je, litakuwa hilo? Allahu a'lam, sijui litakuwa maliwe, Allahu a'lam, lakini sisi tumuomba Allah lisiwe. Na lau kama utamuuliza Muislamu leo yote, kwa mfano ingelikuwa alienda kwa hiyo hiyo ya watu waseme ndio ama la, sidhani kama kuna Muislamu huku chini atakubali jambo kama hili. Lakini ikiwa litapitia na hawa ruusan juhala ambao watatoa fatwa bila ya ilmu, fadallu wa adallu, hawa sisi hatuna nguvu zaidi ya kusema kwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hakuna zaidi ya. Sijui itakuwaje, najaribu kutasawara ikubali akili yangu, lakini kuna watu waona ni katika musallamati, yani jambo adi indahum adi. Alafu pia nataka kumuona yule ambaye atamweka mke wake pale, yani yuko tayari mke wake awe kadhi mbele za watu. Pia nataka kumjua nani, nimpe pongezi kwa udayuthi, atakuwa ameshinda kwa udayuthi wake. Yani huyo tutampa kombe la diatha, sio fahamu, msione, sababu hakuna dayuthi kama huyo atakuwa. Memtoa mkewe pale mbele nyara nyara mbele za watu, katika mahali ambapo kuzungumzwa maneno ambayo yataka mtu akisawa sawa simama, toa mwenyewe. Mtu amleta mke wake katika sehemu ambayo mbele ya wanaume kila wakati atoka mbele ya wanaume, alafu amiliana na wanaume pale na nini. Kuna mazungumzo mengine mazito zungumzo, niulizeni wale ambao makadhi mnao wengine majirani zenu, watakupa kesi wewe utajishika kichwa. Sijui itakuwaje, Allahu aalam, lakini Allah sijalie. Na yote ambaye ana dhamira ya kufanya hivi, Allah amuongoze arudi katika haki, au amuangamize ikiwa hataki kurudi kwenye haki. Ya Rabbi ikfina sharrahu, tutosheleze na shari yake. Muongoze ikiwa ataka hidayah, mregeshe katika hidayah. Ikiwa ni mtu wa inad, tuangamizie kabla hajatufanyia balaa hizi. Ya Rabbi, tuondolee, aondoke kabisa, asilete balaa kwa Uislamu ya Rabbi. Hiyo ndio tutakuwa tuomba dua kama hiyo, lakini hatutarajii kitu kama hicho kutokea biidhnillah. Ni watu tu zungumza zungumza, wankosa kazi za kufanya basi. Saa nyingine hutokea wakazuazua jambo ili wajulikane wako. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.